Mtazamaji wa Kings FM Digital na msikilizaji pia wa Kings FM, katika kuisherehekea siku ya wafanyakazi duniani ambayo huwa inaadhimishwa kila tarehe 1 ya mwezi Mei na ikafahamika kama inaitwa Mei Mosi. Leo tumekita kambi hapa katika ofisi ya mkoa ya Tume ya Usuluhishi pamoja na Maamuzi, na lengo ni kuhakikisha kwamba mara baada ya kufanya mahojiano haya, yani mara baada ya kumaliza tu, tunaamini mwajiri atashikana mkono na mwajiriwa, kwa sababu elimu ambayo tutaenda kuipata leo hii ni kuhakikisha kuna mutual understanding, kuna maelewano baina ya pande hizi mbili. Na leo katika ofisi hii ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ya mkoa tuko na afisa usuluhishi Mr. Amos Singo ambaye yeye atatupitisha kwenye safari ya kufahamu nani ni nani, nani anafanya nini. Mr. Amos Singo, karibu sana.
Asante sana.
Labda kwa kuanzia ofisi ama tume hii ya usuluhishi na uamuzi, kazi zake hasa, tukianzia hapo, labda mtu pia ambaye anatutazama anaweza kujua, bwana, hawa tume ya usuluhishi hawa, mimi nadhani pia ni moja kati ya wadau wao.
Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ni taasisi ya kiserikali ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya taasisi za umma kifungu namba 12. Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ilianzishwa ikiwa na majukumu makuu matatu. La kwanza ni kupokea migogoro yote inayotokana na ajira, lakini ya pili ni kusuluhisha migogoro na ya tatu ni kuamua migogoro.
Ambapo kwenye hilo la kutatua migogoro, kuamua pia, manake umetatua kwa kusuluhisha, kuamua, ni watu gani ambao mnawazungumzia hapa ama wale ambao mnawahudumia, walengwa wa shughuli za ofisi yako wewe kwa hapa mkoa wa Njombe ni wapi hasa?
Walengwa wakuu tunaowazungumzia hapa ni waajiriwa wote isipokuwa watumishi wa serikali katika mashauri yanayohusiana na kuachishwa kazi. Lakini pia hatushughuliki na migogoro kwenye majeshi yote, majeshi ya zimamoto, jeshi la wananchi, au hatuhusiki nao. Lakini katika wafanyakazi wengine wote tunahusika nao.
Ambapo yuko yule ambaye sasa anakuwa anajiuliza, bwana, hivi mimi ambacho nakifanya ni kazi kweli hii? Natakiwa kutoka na kwenda tume ya usuluhishi na maamuzi, mpaka tukaiita ni kazi, yani mpaka tukaitem ni kazi, na yule ambaye atafika kwenu mkamtambua kwamba huyu ni yule ambaye tunatakiwa kumsikiliza, kwa sababu mmezungumza kwamba mnadili na wafanyakazi.
Ndio.
Kigezo cha mpaka kitu kikaitwa kazi ni kipi hasa?
Ukisoma sheria yetu ni sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo tunachoangalia hapa ni uhusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Ndio kigezo kikubwa ambacho tunakiangalia. Kwa mtu anapokuja kufungua shauri hapa, kwanza tunaangalia, je, anafiti katika definition ya mwajiriwa? Si unaeleweka? Katika kifungu cha 4 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini kinafafanua kwamba mwajiriwa ni mtu yeyote aliyeingia katika mkataba wa ajira na mtu mwingine ama aliyeingia katika mkataba mwingine wowote kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya mtu mwingine, ndio mwajiriwa. Lakini kutokana na waajiri wetu wengi wamekuwa wajanja wajanja sana, kwamba inapofika kipindi mwajiriwa anapoanza kazi huwa hawampi mkataba wa ajira, wakiamini ya kwamba kile ni kigezo tosha kwamba hataitwa mwajiriwa. Kifungu cha 61 cha sheria Labor Institutions Act kinasema kwamba mtu yoyote ambaye ni mwajiriwa anaweza akajaribiwa katika vigezo vifuatavyo. Kwanza, anaongozwa kufanya kazi na mtu mwingine. Yaani kwa mfano, unaingia kazini, unaambiwa uingie asubuhi saa 2, kutoka utatoka saa 9. Lakini kitu cha pili, mtu huyu amefanya kazi kwa mtu mwingine kwa angalau saa 45 kwa miezi mitatu mfululizo. Lakini kitu kingine ambacho tunaangalia ni kwamba mtu huyu anamtegemea huyu mwingine kiuchumi. Lakini kitu kingine ambacho tunachokiangalia ni kwamba mtu huyu anafanya kazi kwa mtu mmoja tu. Tunapoviangalia vigezo hivi, basi hata kama huna mkataba wa ajira, sisi tunachukulia kwamba sheria inakuchukulia kwamba wewe ni mwajiriwa. Yeah.
Okay. Kwenye hili mimi nitakuwa nina swali kwa sababu kuna makundi ambayo tunatazama yanafanya kazi, yapo ambayo yamejiajiri. Yule amejiajiri mwenyewe, lakini kuna mtu sasa hivi anayetusikiliza na kutazama anafanya kazi ya bodaboda, lakini bodaboda ile sio ya kwake, ana mtu ambaye amemwajiri kuongoza kile chombo. Huyu anaingia wapi?
Huyu tuna mikataba aina mbili, tuna mkataba binafsi halafu tuna mkataba wa ajira. Sasa tunapokuja kuangalia, je, bodaboda anafiti katika mwajiriwa na mwajiriwa? Ukiangalia bodaboda tuseme haongozwi katika namna ya kutenda kazi, kwamba haambiwa kwamba wewe utaanza kazi labda saa 2 utamaliza saa 9. Yule anajipangia. Lakini mwisho wa siku unakuta kwamba anampelekea aliyempa kazi, anampelekea kiasi ambacho alikubaliana. Lakini pia ukiangalia wale jamaa hawafiti kwenye kile kigezo kwamba amefanya kazi walau kwa saa 45, kwa sababu kama haongozwi muda wa kuingia na muda wa kumaliza kazi, ikiwa kama anaweza akapata kile kiwango ambacho alikubaliana na mwajiri, hata kama akifanya kazi masaa 2 kwa mwezi, yeye kwake inamtosha. Kwa hiyo hawezi akafiti kwenye hiki kigezo. Yule anachukuliwa kama ana mkataba binafsi, sio mkataba wa ajira.
Okay. Na hawa wafanyakazi wa kazi za ndani?
Wafanyakazi wa kazi za ndani, yule ni mwajiriwa. Nasema hivi kwa sababu yule utakuta kwamba anaweza akawa na mkataba wa ajira. Kwa wale ambao unakuta wameendelea, anampa mfanyakazi wake wa ndani mkataba wa ajira. Lakini kama hana, utakuta kwamba yule anamcontrol ni muda gani wa kufanya kazi, ingawaje mara nyingi huwa wanakiuka. Badala ya masaa yaliyopangwa masaa 9 kwa siku, utakuta anaweza kafanya masaa 12, masaa 15, ni ukiukwaji wa sheria. Lakini ukitesti kwenye vile vigezo vyote, utakuta kwamba msichana wa kazi anafiti, anapewa vitendea kazi na mwajiri, lakini ukiangalia ni kwamba anafanya kazi kwa mtu huyo mmoja tu, lakini kiuchumi ukiangalia anamtegemea huyu mwajiri wake kiuchumi. Kwa huyu anafiti kuwa mfanyakazi.
Okay. Nimekuuliza kundi hili la bodaboda na hawa wafanyakazi wa ndani. Bodaboda amesema ni mtu ambaye anaweza kujipangia mwenyewe muda wa kuamka kwenda kufanya shughuli, lakini kuna huyu wa ndani ambaye lazima bosi wake atamwamsha asubuhi, atampangia majukumu, leo utafanya hiki, utafanya hiki. Haya ni makundi hasa ile wasichana wa ndani linaloongozwa kwa ajira zake kukiukwa sana, kufukuzwa, kutokulipwa, kufanya vitendo vya kikatili.
Ndio. Ndio.
Nataka nifahamu usuluhishi wa mashauri ya namna hii.
Ndio.
Huyu anaanzia wapi?
Inapotokea yule anapata shida yoyote ya kiajira, labda hajalipwa mshahara, labda amefanyishwa kazi kwa zaidi ya muda ambao unakubalika kisheria, labda kuna madai mengine ambayo anadai hajalipwa, hajapata likizo, hajapata nini, yule anapaswa kuja katika Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kwa ajili ya kufungua shauri lake, na taratibu zingine zitaendelea za kiusuluhishi na kisha uamuzi.
Okay.
Yeah.
Nahisi kama ninapata point hapo. Lakini wanawajua kama mko, kwa sababu wengine wanachoishia ni kuondoka, pengine kumwibia mwajiri ili tu pengine afidie muda aliokaa aondoke aende. Hawatambui kwamba mko nyinyi mnaweza kuwasaidia, na ni mashauri ambayo yapo. Binti kafanywa ukatili, kachomwa na mafuta ya moto, kapigwa na bosi wake, kanyang'anywa nguo, kafanywa nini. Lakini pia kwenye masaa ya kazi, yani hawa ni watu ambao wanatumikishwa zaidi ya muda ambao wanatakiwa kufanya kazi.
Yeah.
Je, hawa wanaingia kwenye zile sheria za kazi za masaa 8 ya kazi, au wanatakiwa kulipwa muda wa ziada kama atafanya zaidi ya masaa 8 ya kazi?
Huyu mfanyakazi wa ndani tukishasema ni mfanyakazi, anafiti katika sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa muda wake wa kazi kwa siku atatakiwa kufanya kazi si zaidi ya masaa 9. Na katika wiki atatakiwa kufanya kazi si zaidi ya masaa 45. Kwa kama ni mwajiriwa, kama ni mfanyakazi, anapaswa kupata vigezo vyote ambavyo vimewekwa na sheria kufanya kazi katika muda huo. Lakini anapofanya kazi katika masaa haya 9, lazima katikati awe na lisali moja la mapumziko. Anapofanya kazi katika wiki nzima masaa 45, lazima awe na masaa 24 ya mapumziko. Kwa hiyo vigezo vyote hivi lazima awe navyo.
Mtazamaji na msikilizaji pia wa Kings FM na ambaye anatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tuko hapa katika ofisi ya mkoa ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi na tuko na Mr. Amos hapa ambaye anatupitisha kuyafahamu yale ambayo mwajiri, yale ambayo ofisi yao inayafanyia kazi, lakini yale pia mwajiri ambayo anatakiwa kuyasimamia na yale pia ambayo mwajiriwa anatakiwa kuyasimamia. Ulizungumzia kuhusiana na swala la haki za pande zote mbili na vile ambavyo wanaweza wakafika kwenye tume ya usuluhishi na uamuzi. Labda tubaki hapa, aina ya mashauri ambayo tume ya usuluhishi na uamuzi mnayapokea katika ofisi yenu, kwa sababu kuna mwingine hajazidishiwa muda, yeye kanyanyaswa kazini. Kuna mwingine hajanyanyaswa kazini, yeye kuna kipengele fulani kwenye mkataba aliambiwa, bwana wewe utapewa nyumba na usafiri, kapewa nyumba, usafiri hajapewa. Ni aina gani ya mashauri ambayo mnayapokea japo kwa kuyaweka kwenye kundi la ujumla wake?
Labda nianzie huku. Mfanyakazi anapoanza ajira, kifungu cha 15 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini kinamtaka kwamba mwajiri kitu cha kwanza anapaswa kumpa mkataba wa ajira. Akishampa mkataba wa ajira, ule ndio tunasema kwamba ndio msingi wa ajira. Mambo yote ya ajira pale anatakiwa kuandikwa pale. Muda wa kazi, anafanya kazi gani, atafanyia kazi wapi, mapumziko yake, likizo zake zote. Kwa hiyo kila kitu kitaanzia pale. Kwa hiyo inapotokea kwamba sasa mwajiri amekiuka kifungu chochote katika vile, anapaswa kuleta mgogoro wake katika tume ya usuluhishi na uamuzi. Aidha hajalipwa mshahara, aidha mwajiri amemfanyisha kazi zaidi ya muda ambao unakubalika kisheria, aidha utakuta kwamba hajapata likizo zake, likizo ya uzazi, si likizo za ugonjwa, ataleta shauri lake katika tume ya usuluhishi na uamuzi. Kwa hiyo migogoro yote inayohusiana na kazi tunapokea. Kisheria tuna migogoro ya aina mbili. Tuna migogoro ya haki, tuna migogoro ya maslahi. Inapotokea kwamba kitu kimeandikwa kwenye sheria ama kitu kimeandikwa katika mkataba wa ajira, ile ni haki yako. Unapoikosa unaweza ukaja ukafungua kesi katika tume ya usuluhishi na uamuzi.
Hata kama halipo kwenye mkataba lakini kisheria lipo.
Likiwepo kisheria, hata kama kwenye mkataba halipo, unakuja kufungua shauri. Si nimeeleweka katika hilo?
Ndiyo.
Swala la pili nikumbushe kidogo.
Ambapo tulichokuwa tunakiangazia hapa ni aina ya mashauri ambayo mnayapokea, na ukatutajia kwamba kuna mashauri ya kimaslahi ama migogoro ya kimaslahi na migogoro ya kisheria.
Yeah. Migogoro ya maslahi, labda nigusie nayo. Ni kile kitu ambacho hakiko kwenye maandishi, lakini mwajiriwa anaamini ya kwamba hiki nikikipata kinaweza kikanipa morali wa kufanya kazi. Mfano wake ni nini? Mshahara wako ni 200,000, lakini kutokana na kupanda kwa gharama za maisha unaona kwamba hii hainitoshi, unataka mwajiri akuongezee. Ile sio haki yako. Ile ni ndio tunaita mgogoro wa maslahi. Na inapotokea mgogoro kama huo, utaenda kwa mwajiri kuomba, then mkishakubaliana na mwajiri, mwajiri anaweza, tuna vyama vya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria yetu, watafanya majadiliano na mwajiri, watakubaliana kwamba bwana, mshahara kutokana na kupanda kwa gharama za maisha, mshahara utoke 200,000 mpaka 250,000. Then watasaini yale makubaliano, itakuwa tayari ni haki. Si nimeeleweka kwenye hilo?
Ndivyo.
Yeah.
Sasa kuna kitu umekizungumzia hapa kwenye hii migogoro ya kimaslahi na migogoro ya kisheria, ama vile ambavyo sheria inataka na vile ambavyo mtu anaona bwana kimaslahi ili naliona liko sawa. Kuna yale ambayo hayako kwenye maandishi, ulipewa kwa mdomo kwamba bwana wewe ukifika kwenye namna ya kukupa motisha ili ufanye kazi, bwana wewe tutakupatia mshahara ambao pengine mshahara kweli utalipwa kiwango ambacho uliahidiwa, lakini utaambiwa bwana tutakupatia sehemu pia ya kukaa ama usafiri. Ikatokea kati ya hayo yakashindwa kutekelezeka, tunakuja pia tume ya usuluhishi na uamuzi.
Ya, katika sheria yetu inaruhusu wa kwamba mkataba unaweza ukawa wa maandishi ama unaweza usiwe wa maandishi, unaweza ukawa wa mdomo. Sheria inaruhusu. Sasa shida ambayo inakuja ni katika kuthibitisha. Utasema kwamba wakati naanza kazi mwajiri aliniambia kwamba atanipa nyumba, atanipa na gari. Lakini mwisho wa siku sasa ukija kwa mfano tume ya usuluhishi na uamuzi kulalamika, tutakutaka uthibitishe hicho kitu. Mwajiri anasema mimi sikukuahidi kitu kama hicho. Kwa hiyo ukishindwa kuthibitisha, ina maana kwamba ile inakuwa sio haki yako tena.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba jitahidi katika ajira yako. Mwajiri kama anakuambia kwamba katika ajira yako nitakupa hiki na hiki na hiki, hakikisheni kinaingia kwenye mkataba, inakuwa ni haki yako.
Sawa, mtazamaji wa Kings FM Digital, lakini pia msikilizaji wa Kings FM, bado tuko hapa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ya Mkoa wa Njombe, na tuko hapa na Mr.
Yeah.
Amos ambaye tunagusia walau kila upande tuone vile ambavyo mambo yanakuwa, ili mwisho wa siku mwajiri na mwajiriwa washikane mikono mara baada ya kumaliza mazungumzo haya. Tumewahi kusikia mara kadhaa juu ya mtu fulani anasema kiwango changu cha elimu kiko hivi, lakini mshahara wangu ni hivi hivi. Kwenye uhalisia ama kwenye ule ukweli kabisa, kuna uhusiano kati ya kiwango cha elimu na kiwango cha mshahara ambacho mtu anatakiwa kukipewa, na ninyi kama Tume ya Usuluhishi na Uamuzi mnalifahamu hilo?
Na sheria imeweka viwango vya chini, imeweka minimum standards, viwango vya chini.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kwa kila sekta sheria imesema kwamba, imeelekeza kwamba kiwango cha chini cha mshahara kitakuwa ni hiki.
Mm.
Kwa mfano sekta ya nafini ya kilimo ni 128,000 kama sikosei.
Mm.
Sasa inapotokea kwamba ajira yako ni kubwa, huko elimu yako ni kubwa, labda una degree una nini, unaona kwamba 128,000 haitoshi.
Mm.
Sisi tunachokiangalia ni kwamba je, haitoshi, makubaliano yenu kwenye mkataba ukoje? Inasoma 128,000.
Mm.
Sheria minimum inasemaje? Kiwango cha chini tukiangalia tunakuta 128,000.
Mm.
Kwa hiyo sheria inaruhusu ulipo kuanzia 128,000, haijaeleza kwamba uwe na kiwango gani cha elimu. Lakini ikiwa kwamba utaona kwamba ni lazima, utakaa wewe na mwajiri wako mtakubaliana katika jambo hilo kwamba kulingana na elimu yangu, au mwajiri atasema kulingana na elimu yako nitakulipa 500,000 badala 128,000. Pale itakuwa ni haki. Lakini kama hakuna maandishi yoyote, ukija tutaangalia kima cha chini katika sekta yako inasoma kiasi gani, tutachukulia kile kile ndo kima cha chini ambacho kama uko juu ya kima cha chini au uko kwenye kima cha chini, basi ni sahihi, itakuwa ndo mshahara wako ambao unastahili. Lakini kama mlikubaliana mkaandika kwenye maandishi, ile tunasema kwamba sasa mwajiri amekiuka kama hajakulipa. Si nimeeleweka kwenye hilo?
Kwa hivyo unachotaka kuniambia ni kwamba kuna yule kijana ambaye sasa hivi kasoma degree pengine ya kwanza, ya pili, kaongeza kisomo ili kuongezewa mshahara, manake ile yani kiwango cha elimu hakina uhusiano wa moja kwa moja na kiwango cha mshahara, isipokuwa tu daraja ambalo uko na kima cha chini cha mshahara kwenye sekta husika.
Ndio. Ndio. Yeah. Kama nilivyoongelea ni kwamba sheria imeweka nini? Kima cha chini cha majadiliano yenu. Unapokaa wewe na mwajiri wako mkijadiliana, msije mkashuka chini ya 128,000. Kwa katika majadiliano yenu mwanzie 128,000 kwenda juu. Kwa kama atakupa 200,000 sawa, kama atakupa 500,000 sawa, lakini ikishakuwa kwenye maandishi, sisi tunachoangalia makubaliano yenu yalikuwa ni shilingi ngapi.
Ambapo kima cha chini kinazingatia nini hasa? Ugumu wa kazi inayofanyika, sekta husika, kwa maana ya sekta ya fedha wao wako hivi, sekta ya kilimo wao wako hivi. Ama kima cha chini kilizingatia nini hasa?
Nadhani kinazingatia umuhimu wa kazi yenyewe, mazingira ya hizo kazi yalipo, gharama za maisha na mambo kama hayo. Na hii inatungwa na wizara, inatungwa kupitia kwa waziri. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tunakuta kwamba viwango vimebadilika kuanzia sasa hivi kiwango cha chini ni hiki. Kwa nafikiri nadhani kinachozingatiwa ni hicho, gharama za maisha, maeneo yenyewe ya kazi na mambo kama hayo,
Kwa hivyo Kizito umeichukua hiyo kwamba kuna muda elimu inaweza isihusike moja kwa moja kwenye kuamua, ila isipokuwa sekta ambayo upo, lakini kima cha na majadiliano wewe na mwajiri.
na majadiliano yako wewe na mwajiri. Yeah. Yeah.
Kuna kipengele cha uzoefu, uzoefu kazini, lakini pia muda.
Ndio.
Alafu pia kuna kipengele cha majukumu, unafanya nini?
Ndio.
Hicho kinaingiaje kwenye masuala ya maslahi?
Ndio. Kwenye masuala ya maslahi kama nilivyosema, haijalishi ya kwamba majukumu yako ni magumu kiasi gani, lakini tunachokiangalia wewe na mwajiri wako mlikubaliana kiasi gani. Mnakaa na mwajiri unamwambia kwamba mimi bwana, kulingana na ugumu wa hii kazi mshahara wangu utanilipa 500,000. Na mwajiri anasema hapana, mnaweza mkabageni mkaishia kwenye 450,000. Sasa huwezi ukaja ukafungua kesi, bwana, mimi kutokana na majukumu yangu ya kazi ni magumu sana, kwa hiyo nataka nilipwe 600,000. Lakini tukiangalia kwenye mkataba wewe ulikubaliana kulipa 450,000.
Okay.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa kama mmekubaliana 450,000, hata kama majukumu yako ya kazi unaona ni magumu kiasi gani, tunachokiangalia kikubwa ni hicho. Sasa hapo ndo kinapoibuka kile kigezo cha nini? Mgogoro wa maslahi, ya kwamba unaona kwamba kazi yangu ni ngumu, gharama za maisha ziko juu. Kwa unaenda kwa mwajiri kumuomba kwamba mwajiri akusaidie apunguze, aongeze mshahara wako. Mlikubaliana mara ya mwisho kwa 450,000, ambaye bwana, kulingana na gharama za maisha naomba mshahara wangu ufike 600,000. Mkishafanya makubaliano hayo ikaingia kwenye mkataba, tayari ile tunasema kwamba ni haki yako.
Okay.
Yeah.
Bwana, imekaa vizuri sana hii. Bwana. Kwa hiyo ukisikia sasa hivi mtu anakwambia bwana, huyu jamaa amefanya kazi na uzoefu wa miaka 10 lakini analipwa 200,000, makubaliano yako.
Makubaliano yako ni nini? Tunachokiangalia, mko ndani ya kile kima cha chini cha mshahara.
Okay. Bwana, sawa, hii imekaa unyama sana. Nadhani msikilizaji unaendelea pia kuenjoy kwa sababu ya vitu vizuri ambavyo unavisikia hapa leo, na nadhani pia hata wewe ambao unakuwa na maswali mengi unajiuliza kuhusiana na namna gani haya mambo yanaweza kuwa yanaenda kwenye masuala ya ajira, usuluhishi na namna ambavyo unaweza kufanya uamuzi unapokuwa umepatwa na changamoto katika sehemu yako ya kazi. Lazima pia mambo kadhaa yaweze kuzingatiwa. Lakini sasa kuna makundi ambayo mimi natamani kufahamu. Unavyoongelea siku kama mfano ya Mei Mosi, hivi huyu mfanyakazi wa ndani inamuhusu?
Inamhusu kwa sababu yule tayari ni mfanyakazi, kama ambao tumeona maana ya mfanyakazi katika kile kifungu cha 4 kwamba ni mtu ambaye ameingia katika mkataba wa ajira. Kwa yule mfanyakazi wa ndani kama ameingia katika mkataba wa ajira, yule tayari ni mfanyakazi, anahusika katika Mei Mosi.
Tugeukie sasa kwenye kutazama utaratibu wa uwasilishaji wa migogoro ama uwasilishaji wa madai mbalimbali ama chochote ambacho ninyi kama Tume ya Usuluhishi na Uamuzi mnakifanyia kazi. Utaratibu wa kuwasilisha uko vipi? Mtu anaanzia wapi?
Yeah. Inapotokea mtu amepata mgogoro wowote, anapaswa kuanzia, anaweza akaanzia kwa chama chake cha wafanyakazi. Kumbuka kila sekta ina chama chao cha wafanyakazi. Kwa mfano upande wa kilimo wako TIPAU. Ukienda upande wa wafanyakazi wa ndani wako CHODAWU. Ukienda kwa wafanyakazi wa umma au wa serikalini utakuta kuna TUGHE, kuna TALGWU. Kwa hiyo ataanzia kule. Kwa hawa wafanyakazi wa sekta binafsi ambao ndo mara nyingi tunadili nao, akifika kule atapewa fomu, kwa sababu sisi unapokuja kufungua shauri tunajaza malalamiko yetu katika fomu maalum, tunaita ni CMA form namba 1. Kwa akishaenda kule anajaziwa, yule ndo atakayemsaidia kujaza ile fomu. Akishamsaidia kujaza ile fomu ataipeleka kwa mwajiri wake. Kifungu cha 86 sisi kinaanzia kwamba akishatuthibitishia kwamba mwajiri amepokea ile fomu, sisi ndo tutasajili ule mgogoro. Tukisha sajili ule mgogoro, tutaandika summons na kumpa summons ampelekee mwajiri. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hatujakigusia. Nilisema mwanzoni kwamba tuna migogoro ya aina mbili. Tuna mgogoro wa haki, tuna mgogoro wa maslahi. Inapotokea mgogoro wowote wa kuachishwa kazi mfanyakazi, unatakiwa kuletwa mbele ndani ya tume katika siku 30 tangia mgogoro ule ulipotokea. Kwa hiyo inapotokea kwamba unaleta kesi nje ya siku 30, tunasema kwamba shauri lako linakuwa liko nje ya muda. Inapotokea mgogoro mwingine wowote tofauti na kuachishwa kazi, utafunguliwa katika tume ya usuluhishi na uamuzi ndani ya siku 60 tokea siku mgogoro ule ulipotokea. Sisi nimeeleweka kwenye hilo.
Ndivyo.
Utafunguliwa katika siku 60. Itakapotokea kwamba shauri lako limetoka nje ya siku 60, hata kama umetoka nje siku moja tu, sheria inakutaka kwamba ulete maombi ya kuomba shauri lako lisikilizwe nje ya muda. Na katika maombi yale utaambatanisha na kiapo, utaeleza sababu ni kwa nini ulichelewa kufungua shauri lako ndani ya muda. Sasa tunaposema sababu ya msingi, ile sababu kwa mfano unasema nilikuwa mgonjwa ndio maana nikashindwa kufungua shauri langu ndani ya muda, Tunahitaji pia ulete na evidence, ulete na cheti kutoka kwa daktari kuonyesha kwamba kipindi hiki ulikuwa unaumwa ndio maana ukashindwa kufungua shauri lako. Kwa ikitokea kwamba sababu yako sio ya msingi, shauri lako linaweza likaishia pale pale. Lakini ikitokea una sababu ya msingi, basi tutasikiliza. Katika haya maombi ya kusikilizwa nje ya muda, tutaona kwamba ulikuwa na sababu ya msingi. Tukishaona ulikuwa na sababu ya msingi, tutaingia katika usuluhishi.
Na umegusia hapa kwamba aina ya shauri jingine ambalo pia mnalisikiliza ni la kuachishwa kazi. Na kuachishwa kazi tunakokuzungumzia hapa ni kule kuachishwa kazi kwa maana ya kuto kufuata utaratibu, yani mwajiri kakuachisha kazi bila kufuata utaratibu. Ambapo utaratibu wa kuachishwa kazi unaongozwa na mkataba ama unaongozwa na sheria?
Utaratibu wa kuachishwa kazi unaongozwa na sheria. Inapotokea kwamba mtu anaachishwa kazi, sheria imeweka sababu, imeweka pamoja na taratibu. Sasa hii ni mada pana ambayo nafikiri tunaweza tukachukua hata siku nzima kuimaliza. Lakini sababu ziko kama nne. Unaweza kukuta ya kwanza ni utovu wa nidhamu. Mfanyakazi anapokuwa na utovu wa nidhamu, kwa mfano ni mlevi. Kwa mfano amekosa kuja kazini zaidi ya siku 5 za kazi. Kwa mfano amepigana na mwenzake, sheria inaruhusu kufuata taratibu za kumwachisha kazi. Kwa hata kama kuna kosa umeliona, yani hata kama wewe ndo mwajiri umefika ukamwona mfanyakazi anapigana na mwenzake, huwezi ukafika pale ukamwambia kuanzia leo huna ajira. Lazima pia uje ufuate taratibu ambazo zimewekwa na sheria. Yeah.
Ambazo taratibu hizo najua ziko zile za jumla sasa. Na wakati unatutajia sababu, umezungumza sababu za jumla pia, labda tungemalizia hizo kwanza.
Hakuna.
Ya kwanza ulitaja ni utovu wa nidhamu.
Ya kwanza tulisema ni utovu wa nidhamu, lakini ya pili unaweza ukakuta ni mahitaji ya uendeshaji wa mwajiri, ile ambayo tunasema kupunguza kazi. Kwa mfano ulikuwa na kampuni yako, umeajiri wafanyakazi 10. Ikafika hatua ukaona biashara imekuwa ni mbaya, huna uwezo wa kuendesha ile biashara. Kwa hiyo unachokifanya sasa, unaamua kwamba mimi sasa hivi kampuni inaweza kulipa wafanyakazi 5 tu. Kwa hiyo unachokifanya ni kwamba unafuata taratibu za kupunguza wafanyakazi ili kubaki na wale ambao unaweza kuendelea nao.
Ndio.
Lakini kuna nyingine ambayo ni kwa Kiingereza tunasema compatibility. Wakati mwingine mfanyakazi unamkuta kwamba katika eneo la kazi anashindwa kuendana na wenzake katika eneo la kazi. Kuna wale wafanyakazi ambao ni nature yao, ni kawaida yao kwamba akikaa na wafanyakazi wenzake hapatani, migogoro ni mingi na nini. Huyo pia kuna taratibu zake za kufuata ili kumwachisha kazi. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunasema incapacity. Mtu anashindwa kufanya kazi. Kushindwa kufanya kazi huku inaweza ikatokana na ugonjwa. Mfanyakazi alikuwa anafanya kazi baadaye akapata ugonjwa, inawezekana ikawa umesababishwa na mazingira ya kazi au na mambo mengine, akawa sasa hana uwezo wa kufanya kazi kama alivyokuwa anafanya kazi mwanzoni. Kwa unaweza ukafuata taratibu za kumwachisha kazi kwa njia hivyo. Lakini kuna mwingine mkuta kwamba alikuwa anafanya kazi vizuri, lakini mkuta hapa katikati labda sababu ya ulevi au sababu ya stress, ukamkuta tu akashindwa tu kuperform kama alivyokuwa anaperform mwanzoni, hafikii viwango ambavyo amekuwa ameviweka. Huyu naye ana taratibu zake za kusitisha ajira. Kwa hiyo sababu ziko hivyo, na taratibu pia zipo, ingawaje taratibu sasa kila sababu ina taratibu zake za kusitisha ajira.
Ambapo kuna zile sasa taratibu za jumla kwenye kumuachisha kazi, kwamba utaanzia hapa unaenda hapa, ama utaratibu ni hivi na hivi na hivi.
No, hatuna utaratibu wa jumla, labda kwa kesi nyingi ambazo ndio huwa zinatokea ambazo ni utovu wa nidhamu. Katika mfanyakazi inapotokea kwamba amekuwa na shida ya utovu wa nidhamu, kwanza vipo vigezo ambavyo sheria imeweka kwa mwajiri kujiridhisha kwamba huyu mfanyakazi ana utovu wa nidhamu. Kwanza tutaangalia kwamba je, mwajiriwa kuna kanuni ambayo ipo kwenye kampuni na ile kanuni ameivunja? Yaani kwa mfano mimi nakuja na kulalamikia kwamba wewe umelewa kazini, au tuseme niseme ya kwamba wewe umepiga kelele eneo la kazi. Tunakuja kuangalia kwamba kuna kanuni ambayo inakataza kupiga kelele eneo la kazi
Ambayo wafanyakazi waliambiwa ama ilishaandikwa pahala.
au imeandikwa sehemu. Sasa tukija kuangalia kama ipo, je, mfanyakazi aliivunja? Ni lazima kuwe na evidence, kuwe na uthibitisho kwamba mfanyakazi alivunja hii kanuni. Lakini inapotokea kwamba alivunja, kuna mambo mengine pia kuangalia.
Ya kwamba je, hii kanuni ilikuwa iko fair, ilikuwa ni halali? Lakini tunaangalia kwamba je, mfanyakazi alikuwa na taarifa na hii kanuni tunasema kwamba alivunja. Lakini pia kama alikuwa na taarifa nayo, je, ni kuachishwa kazi ni adhabu sahihi? Kwa sababu sio kila kosa ambalo linafanyika mtu anaachishwa kazi. Kwa mfano, kuna siku nilishia kupokea kesi moja. Mfanyakazi aliachishwa kazi kwa sababu amechelewa kazini siku moja. Sasa kumbuka, yule mfanyakazi ana watu kadhaa ambao wanamtegemea huko nyuma yake. Alafu anaachishwa kazi kwa sababu ya kuchelewa siku moja. Huwezi ukajua kwamba sababu ya kumchelewesha ilikuwa ni nini. Kwa hiyo unapojiridhisha katika haya yote, unaingia katika sababu. Sheria inakuambia kwamba sababu ya kwanza, mwajiri anapaswa kuunda kamati ya uchunguzi. Ile kamati ya uchunguzi itaenda sasa kufanya uchunguzi kujiridhisha kwamba je, kuna sababu ya kumuita huyu jamaa kwenye kamati ya nidhamu. Ikishachunguza, ikishajiridhisha kwamba kuna sababu ya kumuita, mwajiri ataandaa fomu kwa ajili ya kumtaarifu juu ya makosa yake kwamba unatuhumiwa kosa hili na hili na hili. Lakini kumbuka kwamba ile kamati inapoenda kufanya uchunguzi na kurudi kukamilisha uchunguzi wake, ikija na ripoti, mwajiri unapaswa kumpa mfanyakazi pia ile ripoti.
Ambayo kwenye kamati hii ya uchunguzi itahusisha watu wa ndani ya taasisi ama watu wa nje ya taasisi.
Unaweza ukahusisha watu wa ndani ya taasisi. Sheria haijasema kwamba wao ni wa ndani ya taasisi ama nje ya taasisi. Unaweza ukahusisha wa ndani ya taasisi ama unaweza ukahusisha wa nje ya taasisi, yote yanakubalika. Kwa hiyo ukishampa mfanyakazi ukampa na tuhuma zake, sheria inakutaka umpe masaa sio chini ya 48, inategemeana na uzito wa kosa. Mfanyakazi awe anapitia zile tuhuma zake, anapitia ile ripoti, ajiandae kuja kujibu kwenye kamati ya nidhamu. Kwa hiyo akishakaa yale masaa 48 ama kama utampa siku zaidi ya hizo, utamuita kwenye kamati ya nidhamu. Ukimuita kwenye kamati ya nidhamu, mwajiri ambaye unamtuhumu utamsomea mfanyakazi tuhuma zake. Ukishamsomea tuhuma zake, mwajiri atapaswa kujibu zile tuhuma, na ikitokea kwamba kuna haja ya kuhoji wale mashahidi, atakuja kuwahoji pia wale mashahidi maswali, ambao kwa Kiingereza tunasema ni cross examination katika lile shauri. Na mwisho wa siku kamati itakuja tu kutoa majibu ya kwamba huyu jamaa amekosa ama hajakosa. Baada ya hapo, mwajiri atakuwa na nafasi ya kumpa adhabu mfanyakazi. Si nimeeleka mpaka hapo?
Hapo hapo tunakwenda sawa.
Anapompa adhabu ya kwamba labda na kuachisha kazi, mfanyakazi atapaswa kwenda kukata, anaweza akakata rufaa. Kwa sababu sio lazima, anaweza akawa hana sababu ya kukata rufaa, kwa hatumlazimishi kukata rufaa. Kwa anaweza akaenda kukata rufaa ndani ya siku 5 za kazi tangia siku alipopokea yale majibu ya kamati ya nidhamu. Kiongozi wa juu wa yule ambaye alimpa adhabu atasikiliza ile rufaa, kisha atakuja kutoa majibu ndani ya siku 5 za kazi. Akishamaliza kutoa ile majibu ya siku 5 za kazi, sasa huyu mfanyakazi atajulishwa juu ya haki yake sasa ya kwenda. Ukija hapa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, huji kukata rufaa. Hapa unakuja kwa ajili ya kukata rufaa. Ukija kukata rufaa tunasikiliza shauri, tukishamaliza utaenda Mahakama Kuu kwa ajili ya kuomba revision. Kwa hiyo sisi ukienda Mahakama Kuu huendi kukata rufaa kule, unaenda kuomba revision. Wanaenda kuangalia kwamba taratibu za usikilizwaji wa shauri zilifuatwa. Yeah.
Kwa maana ya kwamba kule utaratibu unaofuata ni kufanya mapitio.
Wanaenda kufanya mapitio. Kwa mfano unakuta kwamba unaambiwa kwamba shauri litaletwa ndani ya siku 30. Je, hili shauri lilikidhi? Ikitokea kwamba limeletwa nje ya siku 30, tunasema kwamba sina mamlaka ya kulisikiliza, lazima nifanye condonation, nisikilize maombi ya kusikilizwa nje ya muda. Lakini kuna vitu vingine pia ambavyo wataviangalia. Kwa mfano shauri linatakiwa lisuluhishwe ndani ya siku 30. Ikitokea kwamba limezidi nje ya siku 30, lazima tufanye makubaliano ya kuzidisha ule muda. Nafikiri kwa kifupi ni hivyo.
Mtazamaji wa Kings FM Digital, lakini pia msikilizaji wa Kings FM, bado tunaendelea kula nondo juu ya maswala ya kazi, na hii ni katika kuisherehekea ama kuifurahia siku hii ya wafanyakazi duniani. Na mwaka huu tumeona bwana, itakuwa vema kama hawa watu wakishikana mikono bwana, si ndivyo? Na namna pekee ya kushikana mikono ni wao, kila mtu kujua mpaka wake ni upi na nini anatakiwa kufanya. Moja kati ya vitu ambavyo nimeondoka navyo pia hapa Kizito ni kwamba hakuna ule utaratibu wa moja kwa moja kwamba bwana we Kwa mdomo tu, sikuhitaji kazini kwangu, naomba uende. Yani kwa nilivyosikiliza hapa, ama kuna aina ya makosa ambayo mwajiri anaweza akakupa, yani hahitaji tena mashauriano na wewe, si kwenda uko wapi, utaratibu kufuatwa. Yako aina ya makosa hayo halipo hata moja.
Hapana. Hakuna aina makosa.
Hata moja ambalo kwamba ni wewe red card, yani kama uwanjani basi ni kadi nyekundu nje.
Makosa yote hapana. Makosa yote ni lazima kuwe na sababu. Kifungu cha 37 cha Sheria ya Ajira na Mahusiano Kazini ukikisoma kinasema uachishwaji wa kazi sio halali kama mwajiri ameshindwa kuonyesha kwamba sababu za kuachishwa kazi ni za msingi na kuonyesha kwamba amefuata taratibu za msingi za kusitisha ajira. Kwa hiyo katika jambo lolote linalofanyika ni lazima hizi stage tupitie. Tuwe na sababu ya msingi, tuwe na procedure.
Kakutwa mfanyakazi kakutwa na wizi, pengine upotevu wa fedha fulani na imedhihirika moja kwa moja, bado tunatakiwa kufuata procedure.
Hata kama umemuona, hata kama umekamata red handed, ni lazima, unless kama yule mfanyakazi umemkamata halafu umemhoji amekiri. Kwa sababu lengo la kamati ya nidhamu ni kusema kwamba huyu amefanya kosa ama hajafanya kosa. Sasa kama mfanyakazi amekiri mwenyewe kwamba nimefanya kosa, hapa at least unaweza usifuate hizi taratibu. Lakini kama hajakiri, lazima ufuate hizi taratibu hata kama ulimkuta wewe mwenyewe anafanya kosa.
Kwenye kujenga kuna jambo nataka kuongeza.
Na jambo yes, natamani niongeze hapa kwenye issue ya kazi hapa. Kuna kitu nimependa. Unaweza kukuta kuna vitu viko katika sheria za kazi lakini kwenye mikataba havipo. Maanake najua mkataba nategemea na pia na uelewa wa masuala ya mikataba, waandaji wa mikataba na mambo ya namna hiyo. Sheria za kazi unaweza kukuta zina sheria, zina taratibu zake na maelekezo yake, lakini mko sehemu mnafanya kazi, kuna vitu labda vinatokea, mnaona vitu hivi vinavyotokea, tuongeze kitu fulani. Unavyotaka kuongeza labda zile zinaitwa bylaws, ndio inaitwa bylaws, kwenye maeneo labda mnaofanya kazi, ni lazima upitie sheria za kazi kama bylaws hii inaruhusiwa kuongeza labda kwenye eneo letu la kazi au kwenye mkataba wangu, au kwa sababu mfanyakazi huyu hapa kazini pana tabia hizi, na nafanya review ya mikataba yote, niongeze vipengele fulani kwenye mikataba kwa ajili ya wafanyakazi kuwasimamia. Inawezekana?
Inawezekana kuongeza. Kikubwa ni kwamba kile mnachokifanya kisipingane na sheria ya kazi. Kwa hiyo kitokea kila mnachotaka, yale marekebisho mnakusudia kuyafanya yakishapingana na sheria ya kazi, hiyo haikubaliki. Lakini kama inaendana na sheria ya kazi, hiyo haina shida, mnaweza mkafanya.
Okay. Bwana, hii imekaa unyama sana hii nadhani.
Endelea kujifunza mambo.
Yeah.
Sisi unajua ni muhimu kujua kwa sababu huwezi kujua kesho unaitwa ndugu mwajiri bwana. Huwezi kujua Mungu mengu, naamka asubuhi dodo hili hapa hili hapa.
Yeah. Yeah.
Bwana, tunashukuru sana kwa hiki ambacho tunakipata.
Yeah.
Swali langu lingine ambalo natamani nifahamu kuhusiana na hili. Tumeongelea kuhusiana na mfanyakazi na bosi, lakini kuna mfanyakazi kumfanyia bosi wake.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu tunaangalia janja janja labda za mwajiri dhidi ya mfanyakazi, lakini kuna janja janja za mfanyakazi dhidi ya mwajiri wake.
Yeah.
Huyo anaingia wapi?
Unaweza ukanipa labda mfano janja janja kama ipi?
Yaani mfano, natakiwa nifanye kazi masaa 8.
Yeah.
Sitimizi masaa 8, lakini nataka haki zangu zote.
Ndio. Yeah. Inapotokea kosa kama hilo, unatakiwa ufanye kazi labda masaa 8 kwa siku. Hutimizi masaa 8 kwa siku. Tayari hilo ni utovu wa nidhamu. Kwa kama ni utovu wa nidhamu, utapitia kwenye zile taratibu za utovu wa nidhamu, na kwa sababu ni makosa ya kawaida, ikiwa ni kosa la kwanza, mwajiri anaweza akakupa onyo. Na ikitokea kwamba ni kosa ambalo limekuwa ni chronic, ni kosa sugu, anaweza akachukua taratibu za kukuachisha kazi.
Kwa hapo naongelea manake kuna onyo, manake la kwanza kuna pengine hapo unaweza kutufahamisha kidogo kwenye upande wa kazi hapa kuna onyo kwa mfano wa barua, kuna onyo za mdomo, kuna makaripio.
Yeah.
Unaweza kutufafanulia hivi vitu vitatu?
Inapotokea kwa mara ya kwanza mfanyakazi amefanya kosa ambalo kuna makosa ambayo yameainishwa ya kwamba yale bwana, unaweza ukaamua kumwachisha kazi, kufuata taratibu za kumwachisha kazi moja kwa moja. Lakini kuna yale makosa mengine, kwa mfano la kuchelewa kazini. Kwa mfano hilo ya kwamba umegundua kwa mara ya kwanza kwamba huyu mfanyakazi hatimizi masaa 8 kwa siku, basi utamuita, unaweza ukampa onyo la mdomo kwa mara ya kwanza. Ukiona kwamba haendani na taratibu zako, kwa mara nyingine hatimizi masaa 8 ya kazi, utampa onyo lingine la maandishi. Ukimpa onyo la maandishi la kwanza, onyo la maandishi la pili, onyo la maandishi la tatu, sheria inakutaka kwamba umwambie kabisa kwamba ukirudia Kitakachofuatia ni hatua za kukuachisha kazi. Kwa hiyo ikitokea kwamba sasa ameendelea kukiuka, taratibu zile za kuachishwa kazi zitafuata sasa, ambazo tayari nimeshazielezea.
Kwa maana yake hapo maonyo kwanza lazima yawe matatu. Kwa kama akifanya ya nne maana yake ndo kazi hamna.
Lakini kwa yale makosa ambayo yanastahili maonyo, yapo yale ambayo hayavumiliki.
Yanavumilika.
Kwa mfano, sheria inakuambia kwamba kumshambulia, unafanya biashara, inatokea kwamba mtu amemshambulia mteja. Na duka lako unakuta mfanyakazi ameenda kumshambulia mteja, sheria inaruhusu kumwachisha kazi. Lakini kuna mambo mengine, kwa mfano kukosa uaminifu. Kwa mfano mfanyakazi pia amekosa kazini kwa siku 5 za kazi au zaidi, utafuata zile taratibu.
Bwana, bado tunaendelea kuchukua nondo hapa na sasa hivi tuelekee sasa kwenye kufahamu mstari, labda wajibu wa jumla. Ukiwa kama mwajiri, vitu gani vya msingi unatakiwa kufanya mbali na kutofautiana sehemu ya ajira, huyu yuko huku, huyu yuko huku, kuna zile taratibu tu za huyu kutimiza wajibu wake. Wajibu wa kila pande, tuna pande mbili hapa. Wajibu wa mwajiri ni upi na wajibu wa yule mwajiriwa ni upi hapa?
Inapotokea kwamba mnaingia katika mkataba wa ajira, mmekubaliana kwamba muda wa kazi ni masaa 8. Wewe kama mfanyakazi unafungwa kufanya kazi kwa masaa 8. Tunapofikia kwamba unapaswa kupewa likizo, mwajiri anapaswa kukupa likizo. Umefanya kazi katika kipindi cha miezi 12, mwajiri anapaswa kukupa likizo. Lakini ukifanya kazi sasa, tulikubaliana kwamba unapaswa kunipa mshahara wa shilingi 100,000 mwisho wa mwezi, halafu ukanipa chini ya hapo, tayari umekiuka utaratibu, umekiuka makubaliano. Kwa hiyo ndio kama hivyo kwamba mwajiriwa anapaswa kwamba kuingia kazini saa 2 kamili tayari inakufunga ile. Mwajiriwa inapofika saa 2 kamili unapaswa kuwepo kazini. Inapoambiwa kwamba unapaswa kufanya kazi katika siku 6 ndani ya wiki, unapaswa kufanya kazi katika siku 6. Inapotokea kwamba sasa umeshindwa kufanya katika siku 6, basi unaweza ukaomba ruhusa kwamba bwana, labda ninaumwa au na shida ya msingi ambayo inakusababisha usifanye kazi kwa kipindi hicho.
Ni Mr. Amos Singo, afisa usuluhishi kutoka ofisi ya mkoa ambayo ni Tume ya Usuluhishi pamoja na Uamuzi, na tunaendelea kujifunza mambo kadha wa kadha juu ya sheria ya kazi, lakini pia utatuzi sahihi wa migogoro, na tumejifunza pia hatua ambazo unatakiwa kuzichukua ili kama ni mgogoro wako uko nao, basi ujue naanzia wapi naishia wapi. Nataka kujifunza kitu hapa. Ni aina gani ya migogoro ambayo Tume ya Usuluhishi na Uamuzi mkoa wa Njombe mnayapokea sana, ama aina hiyo ya migogoro mnaipokea sana?
Nafikiri sehemu kubwa ya nchi, aina nyingi ya migogoro utakuta ni kuachishwa kazi ama kuvunjiwa mkataba. Hii ni migogoro miwili ambayo iko tofauti, ingawaje watu wengi huwa hawaitofautishi. Mgogoro wa kuachishwa kazi ni kwa mfanyakazi mwenye mkataba wa kudumu. Kwa mujibu wa kifungu cha 14 cha Sheria ya Ajira na Mahusiano Kazini, tuna aina tatu za mikataba. Mkataba wa kwanza ni mkataba wa kudumu ambao mara nyingi unakuta ni kama sisi wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa umma, lakini pia na taasisi binafsi, wapo wafanyakazi ambao na mikataba kama hiyo. Unafanya kazi, ule mkataba unaonyesha tarehe ya kwanza mkataba, lakini hauonyeshi tarehe ya kikomo cha mkataba. Lakini mkataba mwingine ni mkataba wa muda maalum, ambapo ule mkataba unaelezea kwamba mkataba wetu unaanza tarehe hii, labda tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024, utakoma tarehe 30 mwezi 31 mwezi wa 12 mwaka 2024. Kwa ule unaweka ukomo, unaweka kwamba mkataba wetu utatembea kwa muda gani. Lakini mkataba wa tatu ni mkataba kwa kazi maalum, ambapo ule unategemeana na kazi unaifanya. Umepewa kazi, kazi inapoisha na mkataba wako unaisha. Kwa hiyo migogoro mingi ambayo tunakutana nayo unakuta kwamba ni hii ya kuvunjiwa mkataba na mgogoro mwingine ni wa kuachishwa kazi. Inapotokea ulikuwa na mkataba wa muda maalum, mwajiri akaja akavunja ule mkataba, tunasema wewe umevunjiwa mkataba, hujaachishwa kazi. Inapotokea kwamba ulikuwa na mkataba wa kudumu, mwajiri akakuachisha kazi, tunasema wewe umeachishwa kazi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Na hata wakati wa kuleta tume muda wake ni tofauti. Mkataba wa kuachishwa kazi ni siku 30, lakini kuvunjiwa mkataba ni siku 60. Utaleta mgogoro wake katika tume. Kwa hiyo migogoro mikubwa ni hiyo.
Ambapo najua kuna kitu utakuwa umejifunza kutokana na hayo yote kwa experience ya Njombe, nje ya Njombe. Sababu inakuwa ni nini hasa? Inatokana na nini? Kwa nini hili linatokea, watu kuvunjiwa mikataba, watu kuachishwa kazi? Sababu ni nini? Ni uelewa mdogo upande wa waajiri ama uelewa mdogo upande wa waajiriwa? Sababu ni nini hasa?
Hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo ambayo inachangia kuachishwa kazi, watu wengi kuachishwa kazi isivyo halali. Unakuta kwamba waajiri wengi hawajui hizi taratibu, hawajui sheria kwa ujumla. Kwa hiyo inapotokea kwamba mwajiri anahitaji kumwachisha kazi mfanyakazi, kwa mfano amemkuta amefanya kosa fulani, wengi huwa akimuona pale pale anamwambia kuanzia leo huna kazi. Kwa hiyo unakuta wengi kinachowapelekea kuwa na kusitisha ajira isivyo halali ni kwamba hawajui sheria. Na wengine nafikiri inakuwa ni shida, anawaza kwenda kwa mwanasheria kuomba ushauri, zile gharama anaona ni kubwa. Kwa hiyo anaamua akikuona umeiba, muda huo huna kazi, nenda nyumbani.
Mimi hapa nitakuwa na vitu viwili pia
Yeah.
au vitatu. Kuna kitu kinaitwa upendeleo kazini.
Ndio.
Alafu upendeleo kazini mara nyingi umekuwa ukionekana kuleta pengine taharuki kwa baadhi ya wafanyakazi wengine, kwamba jambo fulani likitokea basi kuna mtu au yeye anaonekana like ana special tofauti na wafanyakazi wengine.
No.
Hata bosi akitaka kutoa ofa unakuta iko tofauti. Hata adhabu ikitokea unakuta kama yule yupo basi unakuta yule anaweza kawa siwemo pia. Hiki nataka nifahamu kama kinaweza kuwa ni sababu ya kuchangia hii migogoro ambayo unaizungumzia, kwamba umeuliza ndugu yangu hapa kama kwamba mtu anaona sasa mbona is too much, wenzangu tunafanya hivi lakini mwenzangu yuko tofauti na sisi, japo wote tunakula kwenye kapu moja. Je, hili inaweza ni sababu ya bosi kuona okay, huyu anajifanya anataka kuongea kuliko mwenye, ana sauti kuliko mwenye kampuni, anaamua kumpiga chini
Sababu ziko nyingi. Hiyo na wakati mwingine inatokea kwenye makampuni mengi ambayo tunayo hapa Njombe. Ukishakuwa na mdomo zaidi, unakuta mwajiri anakutafutia sababu. Kwa hiyo akija hapa hata kuja na sababu ya kwamba kakuachisha kwa sababu una mdomo, lakini atakuachisha labda kwa sababu ya kuchelewa kazini, labda kwa sababu ya kutokufika kazini siku kadhaa.
zengwe.
Ni mambo kama hayo, kwamba lazima atafute sababu nyingine nje ya sababu ile rasmi. Lakini ukija kwenye mediation, kwenye usuluhishi, ukikaa nao, ukiongea nao vizuri, unakuja kugundua kumbe sababu ya kuachishwa kazini huyu sio kuacha kuja kazini kwa siku moja. Kumbe sababu ya kuachishwa, kumbe kuna migogoro mingine nyuma ya hii.
Okay.
Yeah.
Hivi mfanyakazi anaruhusiwa kumgomea bosi? Na inapotokea namna hiyo nini kinaweza kupelekea kafika hatua hiyo?
Kumgomea kivipi?
Yaani kwa mfano tumekubaliana mkataba wangu natakiwa unilipe kila tarehe 28 au tarehe 30.
Yeah.
Nimefanya kazi, mwezi wa kwanza umeisha, wa pili umeisha, wa tatu umeisha. Hakuna notice kutoka kwa bosi kuhusiana na mimi kucheleweshwa malipo yangu. Lakini bosi ananicommand kufanya majukumu yangu vile vile. Naruhusiwa kugoma?
Kifungu cha ni nani, kanuni ya 7 ya sheria ya ajira na mahusiano inasema kwamba inapotokea mwajiri amefanya mazingira magumu ambayo yanashindwa kuvumilika kwa mfanyakazi, kisheria mwajiriwa anaruhusiwa kuacha kazi. Unaruhusiwa kuandika barua kuacha kazi, lakini kisheria inachukuliwa kwamba ni mwajiri ndio amekuachisha kazi. Si nimeeleweka kwenye hilo? Kunapotokea mfanyakazi anaona kwamba mwajiri kamtengenezea mazingira magumu ya kufanya kazi. Kwa mfano kama hiyo ya mshahara. Wewe unafanya kazi unamtegemea mwajiri akupe mshahara. Kupitia ule mshahara uende ukalishe familia yako, uende ukasomeshe watoto. Mwezi wa kwanza imefika hujapewa mshahara, mwezi wa pili umefika hujapewa mshahara. Tayari mwajiri amekujengea mazingira magumu ya kazi. Sasa solution wewe sio kugoma, solution ya hilo ni wewe kuamua sasa kwenda kuandika barua ya kuacha kazi. Ukiandika barua kuacha kazi, utakuja hapa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kufungua shauri kwamba mwajiri kakuachisha kazi.
Sasa hiyo inakuwa ndani ya muda gani kuchukua jukumu hilo? Naandika barua ya masaa 24 au ya kutoa notice ya siku 30? Na lazima niainishe na sababu au inakuwaje?
Unatoa notice, unaweza ukatoa notice ya masaa 24. Sheria inasema kwamba unapotoa notice ya kuacha kazi ni lazima utoe sababu. Yeah. Kwa lazima uandike kwamba ile notice umeitoa lini, lakini utoe na sababu ya kwamba kwa nini unaamua kuacha kazi hivyo. Sasa hii nayo kidogo inahitaji pia upate na ushauri kutoka kwa wanasheria. Kwa sababu unapoamua kuacha kazi ni lazima ueleze ya kwamba sababu mwajiri amenijengea mazingira magumu ya kazi, hajanilipa mshahara kwa kipindi hiki. Kwa sababu hiyo Nimefuata taratibu zote zilizopo ndani ya kampuni, imeshindikana, kwa hiyo nimeamua kuacha kazi. Inapotokea kwamba sasa wewe umeamua mwajiri hajakulipa mshahara siku ya kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ukaamka tu asubuhi ukasema bwana leo siendi kazini, au ukaandika barua tu bwana nimeamua kuacha kazi kwa sababu zangu binafsi. Ukija kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kulalamika, hatuwezi tukakuchukulia kwamba wewe umeacha kazi kwa sababu ya kujengewa mazingira magumu ya kazi, kwa sababu barua yako haijaeleza kiini cha wewe kuacha kazi. Yeah.
Kwa na baada ya kuwa nimeandika barua hiyo, maanake itahesabika mwajiri kaniachisha kazi.
Yeah.
Haki zangu zile ambazo nazidai napataje? Au ndo nakuwa imeisha
Katika sheria kifungu cha 48 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini inakuambia mkataba unapofikia kikomo, mwajiri atakulipa mshahara wako wote kwa kipindi ambacho umefanya kazi. Kwa kama ni ile miezi yote ya nyuma, ni miezi 4 5 ya kazi ambayo ulifanya kazi lakini hujalipwa, utaidai pia. Lakini pia kama kuna likizo ambayo hukupewa utadai. Lakini pia kama ile kwa sababu tunachukulia kwamba umeachishwa kazi na mwajiri hakukupa taarifa yoyote, pia utadai na notice. Pia utadai na cheti cha utumishi. Lakini pia kama uliajiriwa nje ya mahali pale unapofanyia kazi, mwajiri atapaswa kukurudisha ulipotoka. Kwa mfano kama alikutoa Dar es Salaam, atakurudisha alipokutoa Dar es Salaam. Lakini kuna wakati mwingine inatokea zile delay. Umeenda kwa mwajiri, umeomba mwajiri akulipe haki zako au akurudishe nyumbani, mwajiri kagoma. Unajikuta kwamba umekaa hapa Njombe labda miezi 3 4, kesi inaendeshwa, mwajiri hajakulipa. Sheria inamtaka mwajiri wako akulipe subsistence allowance, ni fedha ya kujikimu ambayo utapaswa kulipwa kuanzia kipindi kile ulichoachishwa kazi mpaka kipindi mwajiri atakapokurudisha nyumbani.
kwa kiwango kile cha mshahara ambacho ulikuwa unalipwa?
Ya, kwa mujibu wa marekebisho yaliyotoka sasa hivi ni kwamba subsistence allowance, hii fedha ya kujikimu, ni sawasawa na mshahara wako wa kila siku. Kwa kama kwa siku ulikuwa unalipwa mshahara labda shilingi 10,000, ile subsistence allowance itakuwa inapigiwa 10,000 kwa kila siku mpaka siku utakaporudishwa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Mazingira namna hiyo yanaweza kutokea kwamba onesha ushahidi kwamba hujalipwa na bosi akasema labda mimi nilimlipa. Hapo sasa swali ambalo linakuja ndo la tatu katika maswali yangu niliyokuwa nayo ni kwamba kuna njia ambazo kisheria lazima mfanyakazi atumiwe kulipwa au njia yote ile mfanyakazi anaweza kulipwa.
Yeah. Ukisoma kifungu cha 27 na 28 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini, inakuambia mwajiri anapokulipa mshahara anapaswa kukupa na kikaratasi fulani chenye maelezo ya yale malipo. Kwa hiyo inapotokea kwamba unalipwa mshahara lazima kiwepo. Sasa inapotokea mgogoro wa aina yoyote, mwajiri atapaswa kuthibitisha, atakuwa labda na ile payslip, ataonyesha kwamba huyu nilimlipa mshahara, alisaini hapa. Si inaeleweka? Yeah. Lakini kama itatokea kwamba hana kielelezo chochote, kifungu cha 15 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini kinakuambia mwajiri anapaswa kuthibitisha, yeye ndo anayepaswa kuthibitisha ya kwamba alikulipa. Kwa hiyo utakapokuja katika tume ya usuluhishi na uamuzi, wewe utasema kwamba sikulipwa. Sisi kama tume tutamtaka mwajiri athibitishe ya kwamba alikulipa. Yeah.
Tumefahamu mengi sana kuhusiana na pande zote mbili, kile ambacho kila mtu anatakiwa kukifanya. Kuna mwingine anaona bwana, mimi namna bora ya kusuluhisha si lazima nije kwenu Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Mimi nina njia zangu ambazo njia nyingine unaweza kukutana ni kukunjana mashati kufika kuharibu mali. Kuna mwingine anaamua kuondoka na mali ya ofisi. Sababu utakutana mwingine atafungua televisheni ya ofisi kaondoka, mwingine ka samani za ofisini pale kaondoka nazo. Ni zipi faida kwa mwajiriwa kutatua mgogoro wake na mwajiri, ama mwajiri kutatua mgogoro wake na mwajiriwa kupitia Tume ya Usuluhishi na Uamuzi? Ni zipi faida zake?
Mwajiriwa anapoamua ya kwamba kutumia njia kama hizo kwa ajili ya kujilipa mshahara wake, tayari ile inakuwa ni kesi ya jinai, kwa sababu hakuna sheria ambayo inamruhusu yeye aende akachukue mali ya mwajiri. Tayari ule ni wizi. Kwa hiyo mwajiri anaweza akamshtaki kwa kesi ya jinai. Kwa hiyo unaweza ukawa una madai halali kabisa, lakini mwisho wa siku ukakuta kwamba kesi inakugeukia kwamba wewe umeiba.
Kwa hiyo inapotokea kwamba unakuwa na madai yoyote, unapaswa kuja katika Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Wakati mwingine kule kwa mwajiri unaweza kukuta kwamba kesi yako ilikuwa ni kubwa sana. Lakini ukija hapa ukashangaa tukafanya usuluhishi ndani ya siku moja, ukashangaa tumemaliza kila kitu na ukalipwa madai yako yote na tukaishia hapa. Lakini utajikuta kwamba ukitumia hizo njia zingine, mwisho wa siku utaishia kwenda mahakamani, unaweza ukapelekwa hata jela na haki zako zote usizipate tena.
Mimi nadhani kushukuru sana. Labda kama kuna kitu ambacho ulitamani ukizungumze na hatujakigusia katika mazungumzo yetu tangu tunaanza mpaka sasa hivi tunaelekea kutamatisha.
Yeah. Kitu ambacho napenda kukigusia ni kwamba kumekuwa na shida moja, kwamba mfanyakazi anapokutana na shida yoyote ya kiajira, yawezekana ameachishwa kazi, yawezekana hajalipwa mishahara yake. Yaani mfanyakazi unamkuta anakimbia sehemu ya kwanza, anakimbilia aidha kwa mkuu wa wilaya au kwa mkuu wa mkoa au anakimbilia polisi. Mwisho wa siku unashangaa kesi inakuja hapa imechelewa mwezi mzima, imechelewa labda mwaka mzima. Kuna zingine unakuta kesi inakuja hapa imechelewa mwaka mzima. Sababu anaenda kwenye mahakama zingine, kesi inaenda inasikilizwa mpaka inakuja kutolewa hukumu, unakuta ni mwaka mmoja, mwaka mmoja na kitu. Anakuja hapa. Sasa akija hapa unakuta kwamba kwa muda wote aliopoteza hana kielelezo chochote mwingine ambacho kinaonyesha ya kwamba alikuwa anaendelea kutafuta haki yake. Akija hapa anaonekana kwamba kesi yake iko nje ya muda.
Maana yake kwa mkuu wa wilaya, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi haitambui kama ni sehemu ya kwenda kupeleka malalamiko ya kazi.
Haitambui.
Si mkuu wa mkoa ulipita wapi?
Ya, na kisheria ni kwamba kutokujua sheria haikufanyi uvunje sheria. Kwa hiyo inapotokea kwamba sisi unakuja hapa, sisi tunabezi kwenye kifungu chetu kile kile ya kwamba shauri lolote la kuachishwa kazi utalifungua ndani ya siku 30. Mashauri mengine yote ni siku 60. Sasa tunaangalia kwamba wewe unaposema kwamba ulichelewa, ulikuwa unaendelea kufuatilia haki yako. Ulikuwa unafuatilia wapi? Unasema nilikuwa nafuatilia haki yangu katika kituo cha polisi.
Ama kwa mbunge.
Una uthibitisho gani wa kuonyesha ya kwamba ulikuwa unafuatilia haki yako hii? Unasema sina uthibitisho wowote. Mimi sheria inaniambia kwamba nitakuruhusu kukuongezea muda ukiwa na sababu ya msingi. Sasa unakuja kwangu huna sababu ya msingi. Kesi yako itafutwa na ikifutwa utakosa haki zako zote. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuwa na sisi. Naamini mara baada ya mazungumzo haya sisi pamoja na afisa usuluhishi Amos Singo kutoka hapa ofisi ya mkoa, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Naamini pia mara baada ya mazungumzo haya sasa, kama ni mwajiri utapeana mkono na yule mwajiriwa wako kwamba sasa hivi tunaweza tukawa tuko kwenye mstari mmoja na kazi iendelee. Basi tukutakie heri ya siku ya wafanyakazi duniani, heri ya Mei Mosi. Mimi naitwa Piana Suleiman, nilikuwa hapa na ndugu yangu Kizito, nyuma ya kamera tulikuwa naye Ahazi Ndoni. Asante, kwa heri.